Allahu subhanahu wa ta'ala lam ya'khudh minna illa liyu'tiyana. Allah hawezi akachukua kitu chochote kwako isipokuwa atakupa bora kuliko alichokichukua. Fastabiqul aqdara biqaulina wa qaulikum alhamdulillahi ala kulli hal. Shikamana na kadara ya Allah na yale ambayo Allah amekuandikia kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hal.
Na baada ya Allah kukupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atakufirieni madhambi yenu, wallahu ghafuru rahim. Mwenye kutoa msamaha na ghafuru ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio binadamu. Usiogopi binadamu, binadamu hana lolote.
Tafuta kwa tochi. Utakuwa unawasumbua wakina Sheikh Hasani hapa ukiwapigia simu kuwauliza masala ya zina, masala ya kununua vitu vya wizi, masala ya ulevi, masala ya kuacha swala, unakuwa unawasumbua. Hayo ni mambo ambayo yako bayinun, yako wazi, hayahitaji tochi wala hahitaji aya wala dalili wala hayahitaji kwamba
Leo kuko watu wanaipenda pesa zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana utaona watoto wa Kiislamu wanavaa misalaba eti ni fashion. Hii ni mungalatu. Na kuna wengine ni mtoto wa Kiislamu, kuna sehemu hawezi kuingia amevaa kofia. Kuna mtoto wa Kiislamu kuna sehemu zake zeye anajua kuingia amevaa Kiislamu eti anasikia aibu, wallahi anasikia aibu.
Na haramu itaonekana kwamba ni halali. Watatafuta sababu tu za kupenyesha mle, alimradi tu wapate chochote katika mifuko yao. Mtume anasema faman waqa fi shubuhati, yule ambaye atakayejiona ameanguka katika mlango wa shubuhati, wa sintofahamu, akabaki anajiuliza kwamba hapa nilipo nipo katika haki au nipo katika batil, akabaki katika
Na hatuwezi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa sisi hatumfati nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
wa idh akhadha rabbuka, anaambiwa rasulul umma Mtume Muhammad akumbuke na aukumbushe umati wake pale ambapo Allah tabaraka wa taala alipochukua ahadi na wanadamu.
Usipomfuata Mtume Muhammad utamfuata nani wewe ambaye kapigiwa mfano? Lakad kana lakum fi rasulillah uswatul hasana.
Unaona watu wanavyoingia katika maisha yako na kuondoka, wallahi wakati mwingine inakuwa ni rehma kutoka kwa Allah, rahmatan la nudrikuha illa ma'al waqt, ni rehma ambayo hauwezi ukaidiriki ukaiona, labda kuna kipindi utaelewa kwamba kumbe watu kuingia kwenye maisha yangu na kutoka ilikuwa ni rehma kwa Allah.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kul in kuntum tuhibbuna Allah, sema kuwaeleza hao, ikiwa nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fatabi'uni, basi nifateni mimi. Wamfate nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Utakapomfuata
Bwana Mtume Muhammad anasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, yale ambayo yalikuwepo halali yapo wazi na yale ambayo yaliharamishwa na Allah wallahi yapo wazi, hahitaji kuyatafuta kwa
Allah shadidul iqab. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, ndugu watukufu Waislamu, ni mkali wa kuadhibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe usijioni huko mbabe, hakuna mbabe zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mbabe zaidi ya Allah subhanahu.
kile ambacho Allah amekiharamisha kitabaki kuwa ni haramu hata kama kitakuwa kinafanya na ulimwengu mzima. Kilichoharamishwa na Allah kitabakia kuwa ni haramu hata kama kitafanywa na ulimwengu mzima, haimaanishi kwamba ndio dalili ya kuwa kimekuwa ni halali. Fala
Ndio maana ukutana watoto wa Kiislamu tukivua mashati hapo, kuna wenyewe wamepiga matatu, ukimuuliza maana hii tatu ni nini hajui. Angalau sasa ukifa na tatu, ndugu yangu Muislamu, ukifa na tatu kazi unayo. Wewe utakuwa ushakufa, hauna uwezo wote, hatutoichemba hiyo tatu, lakini ukifa na tatu karabaye.
lidhan istaqim kama umirt la kama raghibta. Ukitaka kusimama, Simama kama ulivyoamrishwa na dini yako, simama kama ulivyoamrishwa na misingi ya dini yako, la kama rahibta, si kama unavyotaka wewe.
Na mwanamama yoyote msikilize huko kina mama, wewe ukiona umekufa na karolaiti yako imekutakasha kweli kweli ndani ya mwanandani, kazi unayo. Allah kakuumba na uhusi wake, na uhusi mzuri, jumbile zuri, wewe unasema hapana, hapa kwenye kwapa pako weusi, ule Asumani ataonaje? Nitamlaje? Piga karolaiti mpaka inakutoa rangi 6.
Tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiyan. Mwenyezi Mungu anasema tumeiandaa pepo, lakini pepo hiyo watakaorithishwa pepo hiyo ni wale ambao watakaokuwa wamepata ithbati ya uchamungu, watapata shahada ya uchamungu.